Karibu tena kwenye somo la leo, na nimekuandalia mchanganyiko muhimu sana ambao unapatikana kwa bei rahisi sana, lakini unakusaidia kukutibu mambo mengi. Hii ni asali na hiki ni tangawizi yetu, na hiki ni kitunguu maji, lakini pia tuna kitunguu saumu kama hivi unavyoona, na hapa tuna tende namna hii, lakini pia tuna na maziwa. Kwa hiyo hii ni tiba moja mzuri sana ambayo unaweza kuwa unaiandaa, inapatikana kwa bei rahisi na itakusaidia kwenye mambo mengi. Sasa tunatumia hii mchanganyiko kwa namna gani? Kwa namna hii. Kwanza kabisa kuna kitunguu maji unakikata vizuri sana, unachukua kama hivi, unakisaga. Na baada ya kusaga kitunguu maji unachanganya tena na tangawizi kama hivi, unasaga kiasi fulani hivi, haitakiwi kuwa nyingi sana, unakadiria kiasi fulani kidogo. Namna hii, namna hii, na yenyewe unakadiria kutokana na wingi wa kitunguu ambacho umekuwa umeweka, kwa sababu vitunguu unaweza ukaweka hata viwili au vitatu, lakini pia unaweza uka mix kidogo kitunguu saumu kwa namna style kama hiyo na kisaga kwa kiasi fulani kama hivi. Na baada ya hapo kuna asali yetu pia unaweza ukaimix ya kama hivi, unaweza ukaweka tu kijiko kimoja na kidogo sana, kwa sababu ni issue ya kukadiria hii kutokana na kilichopo mezani. Na baada ya kuweka asali yako kama hivi, mchanganyiko unakuwa uko tayari. So ni mchanganyiko simple sana, hauna gharama kusema kwamba una gharama sana. Maziwa unahakikisha kwamba yanakuwa ni maziwa ya fresh kama hivi. Kwa hiyo ni maziwa fresh ambayo hayajaganda au ambayo sio mtindi. Unachanganya na maziwa yenyewe unakadiria tu, unakadiria kama hivi, unachanganya vizuri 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 sana. Sasa kama hivi. Sasa ukiwa unaweza kuweka tena, kwa sababu kama unaiandaa wakati huo na unataka uitumie wakati huo huo, Unaweza kuwa unatafuna hii kitu tende, unatafuna alafu huku ukimeza na hii mchanganyiko. Lakini kwa namna nyingine unaweza ukachanganya tende kwenye hii dawa kwa namna kama hii, unachanganya vizuri sana kama hivi, na kisha zenyewe zinakuwa zipo kwenye haya majimaji, tuseme haya maziwa, zimefunikwa kwa namna kama hii, alafu unasikilizia kama dakika au kama nusu saa hivi, na baada ya nusu saa unaweza ukaanza kutumia. Lakini pia hata kama utasema uiweke ikae hata lisaa au masaa kadhaa, kikubwa isizidi masaa 12, na baada ya hapo unaitumia. Hii ni tiba nzuri sana, inaongeza nguvu za kiume, inaongeza wingi wa sperm, wingi wa manii, lakini pia inaimarisha mzunguko, inasaidia mzunguko wa damu kwenda sawa, misuli na yenyewe kuifanya kuwa imara sana. Kwa hiyo ni tiba nzuri sana kwa wale ambao mna tatizo au upungufu wa nguvu za kiume. Ni tiba lakini pia ni lishe. Kwa hiyo usiwe na limit ya kutumia, wewe tumia kwa kadri unavyoweza. Kikubwa tu uwe ni mtu ambaye una mke wako na umeoa. Kwa hiyo itakusaidia pia, ni muhimu sana. Asanteni na tukutane tena kwenye topic nyingine ambayo itafuata. Usiache kusubscribe kwenye channel ya IsaacParuz na kushare kwa watu wengine.